Leo tuko na producer namba moja Tanzania, producer wa Singeli, kufanya kazi na Diamond Platnumz, kufanya kazi na Zuchu, kufanya kazi na Marioo. It's not easy. Good Master. Hivi kwa Kiswahili tunasemaje?
Good master.
Eh.
Good master ina maana nyingi nyingi, unaweza ukasema master mzuri au mwalimu mzuri.
Sawa sawa.
Yes, vitu kama hivyo ya.
Tubaki hapo kwenye mwalimu mzuri. By the way, hongera sana Gudi.
Da, asante sana ndugu yangu. Yes, asante sana.
Najua haikuwa rahisi mzee wangu kulitengeneza jina la Gudi.
Ni kweli haikuwa rahisi, yani sio kitu simple hata kidogo. Yeah.
Hivi Gudi, nyuma kuna nani? Kwa sababu studio ni kali, unanielewa? Production ni kali, yani unavyozungumzia studio kila kitu kipo vizuri, unanielewa? Production yake kila kitu kipo complete yani. Nyuma kuna Gudi au kuna mtu ambaye yupo tu nyuma afu mbele yake kuna Gudi?
Hamna bwana, mimi kila kitu nafanya mwenyewe. Studio hizi hapa, studio hii nimetengeneza kwa gharama zangu mwenyewe.
Hongera sana.
Yes, kwa hiyo yani kila kitu mimi ndo CEO, yani sipo chini ya mtu yoyote.
Okay.
Yes, sema tu mimi nipo na vijana wangu ambao ndo nawasimamia simamia hivyo wasanii nao, lakini kusema eti nyuma siku na mkurugenzi ndo anashikilia studio sio nini, hapana, kila kitu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
By the way, nishawahi kusikia story yako ukisema kwamba mzee wako pia na yeye alikuwa ni mtu wa mambo ya muziki mzee. Unaweza kutuambia ilikuwaje?
Mzee wangu mimi alikuwa mtu wa muziki, lakini yeye hakuwa producer, yeye alikuwa DJ zamani huko before, yes, alikuwa na muziki yake nini.
Okay.
Kwa hiyo katika mazingira yangu nilokuwa, nimekuwa kwenye mazingira hayo ya muziki kwamba mzee akienda kwenye muziki ananibeba tunaenda mdogo. Kwa hiyo akirudi pale akiwa anarekebisha muziki ile, mimi nipo pale, vifaa vinalala ndani. Kwa hiyo yani nikawa nakuwa kwenye mazingira ya muziki tangu darasa la pili huko, mimi nilikuwa naweza kuchezea hizi CD nini hizo tulikuwa tunatumia CD.
Yes.
Kwa hiyo nilivyokuwa nika mwenyewe automatic tu yani nika DJ yani bila hata kufundishwa na mtu yote.
Yeah.
Yes, nikawa tu DJ. Kwa hiyo nipambana pambana kama DJ, lakini sasa ilikuwa kijijini, si unajua. Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu ambavyo tunatumia vilikuwa very local. Kwa hiyo yes, kwa hiyo nikawa napambana hivyo hivyo form 2 kwenda form 3 ilikuwa kama 2014 kwenda 15. Yes, 14 kwenda 15 ndo nilikuwa hapo, ndo nikaanza sasa kujifunza production. Baada ya kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Dili, yeye alikuwa na studio.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa naendaga studio kwake naangalia jinsi anavyofanya fanya production nini, na akawa ananifundisha vichache. Hivyo basi nikajifunza. Nilivyomaliza form 4 baba akaninunulia kompyuta. Kwa hiyo nafanya production mwenyewe ndani. Hivyo nikawa najifunza, nikawa na wasanii wangu ambao narekodi nao wakina Ngajupa.
Okay.
Sasa ndo nikawa napiga nao nyimbo.
Yes.
Mwenyezi Mungu akabariki nyimbo zikawa zimeenda ni kimtaani mtaani, zikawa zinaenda kiwilaya, yani zikawa zimepata nafasi tu kutoka nyimbo zilikuwa nzuri, na watu wengi kilichokuwa kinawashangaza kwamba vitu ambavyo nilikuwa natumia kurekodi nilikuwa natumia vifaa vidogo sana, lakini quality yake ilikuwa kubwa, yani ilikuwa nzuri.
Sure. Ni nzuri, yes.
Kwa hiyo ilikuwa tangu 2014 mpaka 2019 tulikuwa tumeshafanya nyimbo za kutosha.
Yes.
2020 kuna mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa
Outrun.
Autorani, yes.
Yes.
Kwa hiyo Autorani yeye bahati nzuri akawa anazipata nyimbo zetu tulikuwa tunazifanya kule kule Morogoro. Kwa hiyo akawa amenicheki akaniambia, bana mdogo wangu, mimi huku na studio nipo na producer, lakini pia mimi nakuamini sana wewe kutokana nikisikiza ngoma zako naona wewe sio wa kukaa huku. Kwa hiyo wewe fanya mpango usogee huku uje tupambane. Yes, kwa hiyo 2020 nikaingia hapa Bongo kwa mara ya kwanza, ilikuwa mwezi wa pili, ilikuwa ule msimu wa Valentine ule. Yes, yeah. Kwa nilivyoingia kipindi kile nikafikia hapo hapo kwa Auto hapo studio kwake, sababu yeye alikuwa anakaa tu yeye na wife wake wana chumba kimoja.
Yes.
So yani sio kwamba mtu alikuwa tajiri ameniita, sio ana hela, yani alikuwa tu ana roho tu ya kusaidia nini, si unajua yeye. Kwa hiyo basi mimi nikawa tu nakaa studio, yeye anakaa kwake. Kwa hiyo mimi nilikuwa studio hapo ndo ghetto hapo hapo nini, kwa hiyo fresh.
Okay.
Kwa hiyo nikapambana 2020 mwanzoni mpaka 2020 mwezi wa 6 niliumwa, niliugua sana, kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani.
Okay.
Yes, niliporudi nyumbani nikajiuguza hadi mwisho wa mwaka. Kwa 2021 mwanzoni tena nikarudi tena kuja kujaribu.
Okay.
Yeah.
Kubisha.
Nikaja tena kubisha. Kwa hiyo nikapambana mpaka 2021 kuna mwezi kama 11 wa 10 hivi nikapata nafasi ya kufanya kazi na Dula.
Mm.
Yes, kuna kazi yake inaitwa Nikizipata, ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza kufanya na msanii mkubwa naweza kusema.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo nilipofanya naye ile nyimbo
Sorry, kabla hujaendelea hapo, nataka kujua Dulla alikupata vipi au alikuonea wapi?
okay.
Yes.
Yes, sasa kipindi hiyo 2020 sasa kuna mdada nilikuwa nafanya naye kazi anaitwa Namsivana.
Mm.
Sijui hata yuko wapi yule sister. Yes, yule Namsivana bana nilifanya naye kazi, nilipofanya naye kazi zile kazi akawapelekea kina meneja Kandolo kwamba wazisupport.
Mm. Okay.
Sasa wale kina meneja Kandolo akamwambia bwana udogo utengeneze hizi nyimbo iko wapi? Ikabidi wamuelekeze nilipo.
Mm.
Wale jamaa wakaja ofisini kwangu wakaonana na mimi, wakazisikia zile kazi fresh.
Mm.
Baada ya hapo wakaondoka. Sasa kuna kazi ilitokea ya kufanya Kinata, kipindi hiko Kinata yupo kwenye peak sana alikuwa Kinata alipokuwa akaambiwa bana Kinata anatakiwa afanye nyimbo na Dulla.
Mm. Mm. Yes.
Wale jamaa ikabidi wanifuate mimi sasa kwamba bana kuna dogo huyo mpya anapiga noma, ni dogo janja tu yupo Manzese huko.
Eh.
Wakaja wakanifuata
Ah, kipindi hicho nakaa Manzese.
ndo nilipofikia Tip Top pale.
Mm.
Kwa hiyo wakanichukua wakanipeleka Free Nation.
Yes.
Kufika Free Nation pale kwa Nei ilikopo Sinza hapo madukani.
Mm.
Kwa hiyo tulipofika pale Free Nation, nilivyofanya ile kazi na jinsi ya utendaji wangu, jinsi nilivyokuwa nafanya kazi pale, jamaa wakapenda wote waliokuwa mle.
Mm. Okay.
Yes, wakina Nei, ma producer, kwa kuna producer alikuwa anaitwa nani yule, alikuwa anaitwa Osam.
Mm.
Watu yani wote walikuwa pale studio wakapenda.
Yeah.
Dulla naye pia akapenda, yani alivyokuwepo nilikuwa natengeneza sauti zake nini, kutokana na umri wangu kipindi kile, nikaona udogo mbona noma.
Alikuwepo. Mm.
Ndo Dulla akachukua namba zangu akaniambia bana, ipo siku mimi nitakutafuta tufanye kazi.
Yes.
Kwa hiyo tulivyokata wiki, hata tukutumia muda mrefu sana, akanitafuta, lakini kwa bahati mbaya kutokana na timing, ule wimbo ambao nilofanya mimi wa Kinata na Dulla Makabila kutoka.
Okay.
Yes, kutoka kutokana na sababu zao wenyewe kwa mambo ya management. Kwa hiyo baada ya hapo Dulla sasa ndo akanipata, tukafanya huo wimbo. Sasa ule wimbo ndo ukaanza sasa, ukaanza kufanya vizuri mtaani, ndo watu sasa wakaanza kunijua jua.
Yes.
Yes, tukafanya huo wimbo 2021, 2022 pale kuna mistake zilitokea pale studio 2022 mwanzoni, studio ikafungwa.
Mm.
Nikabidi sasa, kuna ndugu zangu hapo Temeke, kuna anko wangu, ikabidi nirudi Temeke sasa 2022 ya mwanzoni mwanzoni nilirudi Temeke, ikabidi ni kana kaa sana anko wangu pale.
Mm. Mm.
Bahati nzuri nilikuwa na vifaa vyangu, lakini sio vikubwa, lakini nilikuwa na kompyuta, mic na sound card, yani vifaa fulani ambavyo naweza nikabeba nikaenda kuomba studio nikafanya kazi.
Mm. Ukafanyia kazi sasa.
Yes. Kwa hiyo nirudi, nilipambana pambana 2022, ikabidi sasa nikasema bana, mimi nataka mimi niachane na mambo ya muziki, nirudi zangu kijijini.
Oya. Like serious?
Serious kabisa. Nikasema bana, kwa hii style sasa, kutokana na maisha ambayo naishi hapa, hii sio kweli, inabidi nirudi tu Moro.
Mm. Sasa okay, sorry. Mpaka unafikiria kurudi mtaani ndugu yangu, vitu gani ambavyo ulikuwa unapitia? Kwa sababu unajua idea kurudi nyumbani manake hiyo ndo njia ya mwisho hiyo ndugu yangu. Yaani ushajaribu kila njia lakini imefeli vyote, unaamua kurudi nyumbani.
Unajua kuna kipindi vilitokea vitu vingi mno, nilikopo nateseka. Unajua hadi nilikuwa natoka pale Manzese, life yani ilikuwa ngumu, yani ilikuwa ngumu kweli kweli, yani kula ilikuwa mtihani. Mimi mambo haya soda siku hizi nilikuwa naziona tu, nakaa mwezi sinywi soda, unajua.
I see.
Yani kula ilikuwa yani ilikuwa mtiti, yani ilikuwa yani maisha yalikuwa magumu kweli kweli.
Kipengele. Do.
Kwa hadi narudi Temeke pale, yani maisha yalikuwa yamenipiga vibaya mno.
Mm.
Japokuwa nishafanya nyimbo lakini Dulla mwenyewe naye akapotea, yani nikawa kama vile nikasoni mwangaza mbele. Kwa hiyo nilivyorudi na pale anko naye alinisihi sana, nikamwambia usiondoke, inabidi tukae tuendelee kubisha hapa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa nikaona sipati kazi, nipo tu. Watu wengine tuliozoea kutafuta hela kulishwa, tunaona uongo.
Mm.
Kwa hiyo mimi namsubiri mjomba akirudi ananipa hela, nikaona huu sasa uongo. Ikabidi bana mjomba, basi poa, mimi siwezi kurudi, ila niache niende nikasalimie. Mimi nikabeba vitu vyangu, nilifika nyumbani nikasema mimi hapa habari tena za kufanya mziki basi.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika hata laptop yangu nilivyofunika hivi, nikasema hapa mimi tena sifanyi mziki hapa.
Majaliwa hiyo.